Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana sana sana, maana pale ambapo unasikia tu mlio huu unakuarifu ya kwamba wakati mzuri wa kutazama na kusikiliza kipindi cha Lulu za Injili ndio huu. Karibu sana wewe ambaye unanifuatilia hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania. Naam, sijakusahau wewe ambaye unanifuatilia kupitia Morning Star Radio. Hiki ndio kile kipindi pendwa kabisa kinachokukutanisha na waimbaji, lakini pia kubarikiwa na nyimbo mbalimbali. Ninayekukaribisha kwa siku hii ya leo naitwa Prince Emmanuel, na kama ilivyoada tunapata nafasi nzuri na adhimu ya kuweza kuwa pamoja na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya hapa tukizungumza na kufahamu maisha yao, malengo yao, mipango yao, kazi zao walizonazo, lakini pia tukibarikiwa na zile nyimbo ambazo naamini ya kwamba zimekuwa mbaraka. Naam, tumekusogezea karibu kupitia kipindi hiki cha Lulu za Injili. Leo siku hii nimebarikiwa sana kuweza kuwa na mwimbaji binafsi huyu kutoka kule Mbeya. Naamini ya kwamba wakazi wa Mbeya leo utakwenda kuweza kumpata kwa uzuri kabisa na kumwona mwimbaji huyu kijana wenu Elisha Tanu ndiye ambaye niko naye ndani ya kipindi cha Lulu za Injili ndani ya studio za Hope Channel Tanzania hapa Dar es Salaam, kutoka Mbeya moja kwa moja mpaka Dar es Salaam hapa. Ana mengi sana kukufahamisha na ana mengi sana ya kukwambia, lakini pia una mengi ya kufahamu kutoka kwake na kubarikiwa na nyimbo nyingi kutoka kwake. Elisha, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Pole kwa safari.
Nashukuru sana, nashukuru.
Naona unaonaje Dar es Salaam? Je, mmezoea Mbeya? Watu wa Mbeya bwana.
Ndiyo, baridi baridi, ndiyo.
Vipi nyie? Hali unaionaje?
Namshukuru Mungu tofauti na miezi mingine niliyokuja. Naona sasa hivi sio joto sana, ila joto lipo pia.
Okay. Okay, kumbe da unakuja kuja.
Ndiyo, japo sio mara nyingi sana.
Na okay.
Ndiyo,
Nikukaribishe pia katika kipindi cha Lulu za Injili. Najua ni mara ya kwanza kabisa unasikika na kutazamwa hapa ndani ya Hope Channel Tanzania katika kipindi cha Lulu za Injili.
ni kweli, ni kweli.
Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ninatamani tuanze moja kwa moja. Nina mengi sana ya kufahamu kutoka kwako. Unajua nimekuwa nikikufuatilia, tazama nyimbo ambazo umekuwa ukitoa, na mimi huwa ninabarikiwa na aina ya uimbaji wako, ladha yako hivi ambayo umeamua kuitumia.
Amina,
Ubarikiwe sana.
amina.
Songa hapo hapo hivyo na ubunifu mengine yaendelee kuonekana kwako.
Nashukuru sana, amina, amina.
Ninatamani kufahamu ulianza lini muziki?
Mziki nimeanza tangu utoto, lakini kuingia studio rasmi niliingia 2017. Ndiyo, ndiyo.
Okay, kuingia studio fanya. Lakini tangu utoto, ukiwa mtoto kabisa ndio ulianza kuimbaimba nyumbani au shuleni huko au wapi?
Tangu utoto, mtoto kabisa, kuimba ndiyo. Nilianza nyumbani hata kabla sijaenda shule. Nilianza nyumbani, najifunza kuongea huku namumunya maneno naimba imba. Baadaye nikaendelea kuimba nikiwa shule, ndiyo.
Okay, umetoka katika familia ya waimbaji au?
Baba sifahamu vizuri kama anaimba kwa sababu sio Mwadventista.
Okay.
Lakini mama ni mwimbaji anaimba kwaya. Ndiyo.
Mama ni mwimbaji. Anaimba kwaya gani?
Mama ni mwimbaji. Anaimba kwaya inaitwa Itua SDA, ndiyo, kule Mbeya.
Okay, Mbeya.
Ndiyo.
Okay, kumbe basi inawezekana kwa sababu labda kwa sababu ya kupitia kwa mama hivi.
Huenda hata baba pia, lakini japo sina uhakika sana.
Okay, ingawa yeye anachukuliaje huduma yako hii ambayo umekuwa ukifanya sasa?
Anafurahi, anafurahi. Muda mwingi unakuta tu labda amepigiwa simu nashangaa kwenye simu yake na ameweka wimbo wa kuitia wimbo wangu. Sana nakuwa nashtuka kuona naamini kwamba anakuwa anavutiwa sana.
Kumbe.
Ndiyo.
Kwa hiyo zamani ulikuwa hujai kusikia nyimbo zikiita kwa simu yake.
Lakini kuna siku nilienda nyumbani kumsalimia, nikakuta wimbo unaita.
Ilikuwa lini?
Watoto wadogo zangu wakamwambia, baba simu inaita. Nikagundua kumbe huwa anaweka mwito wa wimbo wangu kwenye simu yake. Kwa hiyo nikafarijika.
Ulijisikiaje mwenyewe?
Nilijisikia vizuri, yani nilifurahi sana siku hiyo.
Okay.
Ndiyo.
Ni wimbo gani ambao aliweka?
Njoo. Njoo.
Mbona Njoo afu ndio wimbo wa hivi karibuni tu ambao ndio umeutoa?
Ndiyo.
Hujai kumuuliza kwamba kwa nini uliamua kuweka wimbo huu?
Kabla sijasikia nilimuonesha kwamba baba, nimefanikiwa kurekodi nyimbo, kwa sababu nikiwa kabla sijauweka mtandaoni wimbo, nina tabia ya kwenda kuwasikilizisha wazazi.
Mm. Mm.
Kama ni video nawaonesha kabla ya mtu yoyote.
Ah.
Basi nilivyomuonesha akapenda sana. Akasema naomba nirushie. Ilikuwa ni audio kwanza.
Mm.
Nikamrushia kwenye simu. Baada ya video kutoka nikaenda pia nikamuonesha, akafurahi sana. Baadaye ndo nikaja nikaona ameweka kwenye mwito wa simu. Ndio.
Ah, Mzee Tanu, huyu ndiye kijana wako bwana, ameamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, hivyo naamini ya kwamba kwa sasa unafurahia kile ambacho anachokifanya. Wewe ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa tatu. Watoto tuko sita, wote wa kiume. Mimi ni mtoto wa tatu.
Ah, okay, wote wa kiume.
Ndio.
Kuna ndugu zako ambao unaona wanaimba kama wewe ama ni wewe tu mwenyewe ndio?
Walikuwa naimba kwaya, baadaye wakasimama, kwa naimba mwenyewe.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni peke yako, wengine watano wote? Hamna.
Wengine wanaimba labda wadogo zangu waliobaki Pathfinder ndo wanaimba huko.
Na okay.
Ndio.
Ila kuimba kama hivi ambao unaona kabisa mbona kama anafuatafuata nyayo zangu hivi.
Yupo mdogo wangu wa mwisho, anaitwa Enoch, anapenda kuimba. Anatamani siku moja tuimbe naye.
Ah.
Kuna wimbo ameutunga kabisa, anatamani nije niimbe naye.
Kama amefikia kutunga ina maana huyo sasa anakuja huko.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Hongereni bwana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo rasmi sasa wewe ulianza kujua kwamba okay, pamoja na kwamba ulisema kwamba ulianza ukiwa mtoto mtoto, rasmi kusema kwamba okay, hebu hiki nikifanye kama ni moja ya sehemu ambayo ya huduma ambazo nitakuwa nikizifanyia kazi, I mean kipaji hiki cha uimbaji. Ulianza lini kujua kwamba hapo mimi mbali ya utoto wengi tuliimba, kama ni kuimba adventure wengine tuliimba pia, lakini kusema kwamba mimi hii itakuwa ni sehemu yangu ya ulianza lini kujua hivyo?
Ndio. Nilikuwa darasa la 4 nakumbuka.
Mm.
Ndio njozi ya kwamba kweli naweza nikasimama kama Elisha
Mm.
kuwajulisha watu kile Mungu alichonipatia.
Eh.
Ni darasa la 4 ndio.
Ilikuwaje? Kwa shule, nyumbani, kanisani au kulikuwa na kiongozi yote alikuja shuleni ukaambiwa Elisha hebu imba, au ukajikuta umeimba tu shuleni kwenye vipindi vya dini, ilikuwaje?
Bas. Ilikuwa kanisani, kuna mzee wa kanisa alikuja kutuhudumia kanisa la watoto. Ilikuwa ni Kirumba SDA.
Mm.
Kuna utaratibu ulikuwa unafanyika kwamba watoto wanasali peke yao na watu wazima. Sasa mzee wa kanisa akaja akasema nani ana wimbo wa peke yake. Nikaenda ndio nikaambia nina wimbo mimi. Akanikaribisha. Alivyonikaribisha nikaimba. Baada ya ibada akaniita. Akaniambia we kijana, kuna kitu sasa, yale maneno ya utoto, we mtoto, kumbe unapenda kuimba eh?
Mm.
Unaimba vizuri. Kwa hiyo lile jambo mimi likakaa kichwani, kumbe ninaweza nikafanya kitu katika uimbaji. Kwa hiyo nikaa naendelea na mawazo hayo, nikaa naimba sehemu mbalimbali, shule, kanisani, hata mtaani pia.
Mhm. Mm. Okay.
Ndio.
Ni wimbo gani ambao uliuimba siku hiyo?
Kuna wimbo unaitwa Kondoo na Mbuzi. Ni wimbo ambao nimeanza kuimba muda sana. Japo sijautunga mimi, ila niliubadilisha vitu fulani, ni nyimbo za zamani sana.
Mhm. Nimeona pia kwenye audio zako ni moja ya nyimbo ambazo umeziimba pia.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje wimbo huo? Umeonekana kama vile umekugusa sana. Kama ulianza nao tangu darasa la 4 na bado pia mpaka sasa hivi na umeurekodi tena, umeurudia kwa kurekodi.
Ndio.
Una nini wimbo huu unapouimba?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mama anapenda kuimba na anaimba kwaya.
Mm.
Kwa nilikuwa nikimsikia muda mwingine akiimba, labda anafanya kazi zake, anapika, namsikiliza. Kwa akawa anapenda sana kuimba huo wimbo Kondoo na Mbuzi, anaimba tu ile chorus atakapoita kila jina.
Mm.
Lakini kwa namna alivyokuwa akiimba ni utofauti fulani hivi.
Mm.
Kwa nikapenda, nikaa namwambia mama natamani kujifunza huo wimbo. Kwa tukawa tunaimba wote.
Okay.
Baadaye nikajikuta nimeshaufahamu, nimeongezea vitu fulani kwenye huo wimbo, nikaa nauimba sana.
Hebu tupatie, zamani ulikuwa una uimbaji alafu Kidogo hapa hata chorus hivi, alafu na sasa hivi umeubadilisha Didi. Tupe akapela hapo kidogo. Tusikie.
Yatakapoitwa yale majina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi?
Okay.
Kwa tofauti yake haikuwa kubwa sana kama sasa hivi. Ndio.
Ah, okay. Sasa hivi kuna kitu vitu umebadilisha.
Sasa hivi ni kuongeza mabeti na yale, kwa sababu nilikuwa naimba yatakapoitwa, sasa hivi nimebadilisha kidogo.
Hebu tupe sasa hivi unaimbaje huu? Unaimbikaje?
Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi?
Okay. Huyu ndiye Elisha Tanu ambaye leo niko naye katika kipindi cha Lulu za Injili, unayemsikia kwa uzuri kabisa, wewe ambaye unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, lakini pia na wewe unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Sasa hebu tuende tukatazame wimbo mmoja kutoka kwa Elisha Tanu. Baadaye tutarejea hapa kuendelea kusikia mengi mengi mazuri ambayo yuko nayo mwimbaji huyu.
Njoo tukuoneshe, tukuelekeze kwa Mwokozi. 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 Huzuni hiyo wewe, tatizo hilo wewe, na shida hiyo wewe, kilio hicho ataondoa huzuni hiyo wewe, tatizo hilo wewe, na shida hiyo wewe, kilio hicho ataondoa. Njoo tukuoneshe, tukuelekeze kwa Mwokozi. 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 Wala haulizi kwamba wewe unatoka wapi, wala haulizi kwamba wewe una cheo gani, wala haulizi kwamba wewe una pesa gani, wala haulizi kwamba wewe ni taifa gani. Anagawa faraja huyu Yesu, anaponya magonjwa huyu Yesu na mkarimu huyu Yesu, basi twende uone utafurahi. Anagawa faraja huyu Yesu, anaponya magonjwa huyu Yesu mkarimu huyu Yesu, basi twende uone utafurahi.
Njoo tukuoneshe, tukuelekeze kwa Mwokozi. Njoo tukuoneshe, tukuelekeze kwa Mwokozi. Njoo tukuoneshe, tukuelekeze kwa Mwokozi. Njoo tukuoneshe, tukuelekeze kwa Mwokozi.
Bye, yes. Baada ya kuweza kutazama wimbo huo kutoka kwa Elisha, wimbo mmoja, na wewe ambaye unasikiliza naamini ya kwamba umeusikia wimbo ambao umetoka kusikia tena hapa. Sasa karibu, nilikwambia kwamba baada ya kutazama na kusikiliza wimbo mmoja huu, tutarejea hapa kuendelea kusikia mengi kutoka kwa mwimbaji binafsi Elisha Tanu. Kwa hiyo darasa la 4 ndio ukaanza kuimba mwenyewe.
La nne ndio. Ndio.
Na unapenda kuimba mwenyewe ama unaimba na vikundi au na kwaya hivi?
Napenda kuimba na kwaya pia na vikundi. Japo kwa sasa tangia nihamie Mbeya, sijabahatika kuimba na kikundi, naimba na kwaya ya vijana. Ndio.
Okay.
Ndio.
Hebu natamani kufahamu kwanza hili. Kuna mtu labda ambaye umemuona ama hata sasa hivi yuko ambaye unasema huyu ndiye aliyeni inspire mimi kuweza kusema na mimi natamani niimbe binafsi hivi na mimi nikajulikane kama ambavyo labda mwimbaji fulani hivi. Kuna mtu ambaye yuko mwimbaji fulani unasema huyu natamani sana niimbe kama yeye.
Kwa kweli waimbaji ambao natamani ni wengi sana, natamani kufika ambapo wamefika, wananishawishi. Lakini nilivyokuwa mtoto enzi hizo kuna mtumishi wa Mungu fulani, jina limenipotea kidogo. Alikuwa anaimba sana, alikuwa anaimba wenyeji wa Mwanza, kuna kanisa inaitwa Igoma, kulikuwa na mtu anaimba sana kwa staili ya peke yake. Alinivutia sana, lakini kwa bahati mbaya alifariki.
Okay.
Huyo ndo alionivuta sana, yani
Unafahamu, unaweza kukumbuka baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa akiziimba? Labda ukaimba kidogo mtu fulani akasema huyu ni fulani huyu.
kuna kipande kidogo nakikumbuka.
Nipatie.
Ndoa takatifu watu wote waelewe. Ni kipande kidogo nakikumbuka, ni muda mrefu ndio hicho.
Okay. Aha. Ndiye ambaye alikufanya ukasema.
Alikuwa akiimba kweli pale, nikimwangalia najua kweli Mungu anabariki watu.
Kwa hiyo na ndio maana ukaamua kusema na mimi nita.
Nikaamua pia. Nikawaza kwamba kama yeye anakitoa kitu ambacho amebarikiwa, kwa nini mimi nisite kukitoa ambacho Mungu ameruhusu.
Okay. Aha.
Ndio.
Sasa hivi unaimba peke yako.
Ndio.
Lakini pia
Naimba kwaya ya vijana.
unaimba kwa vijana.
Ndio.
Kikundi hivi hujafikiria kuimba na?
Kikundi nafikiria, lakini nadhani hatujaamka sana. Unakuta baadhi ya vikundi viko mbali na mimi pale siko karibu navyo, inaniwia vigumu.
Aha.
Ndio.
Ninatamani kufahamu hii sasa staili ambayo unaitumia ya uimbaji hii.
Ndio.
Ndio ulikopi kutoka kwa yule ambaye ulisema kwamba huyu nilikuwa nikimwangalia na mimi nikasema natamani kufanya hivi, ama hii umesema hii ni natamani kutambulika kwayo.
Hata mimi huwa najiuliza sana natoa wapi, nadhani tu ni Mungu tu ameamua niwe nayo hii.
Okay.
Japo na ukanda ule labda ninaotokea inachangia kabila, ila sio sana, ila nadhani ni Mungu tu ameamua niwe na style ya hivi. Ndio.
Okay. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kumbe unajiuliza kwamba
Najiuliza kwa sababu yani hata nikijaribu kwenda kwenye style hizo labda niimbie kwenye kikundi, lakini nikiwa peke yangu inagoma kabisa, nabakia tu hapa hapa nilipo.
una basi hiyo ndio ya kwako sasa, inatakiwa uikuze ili kwamba mtu mwingine sasa naye anapokuja aseme mimi natamani kuimba kama Elisha.
Ndio.
Inawezekana hiyo ndio ya kwako. Kwa hiyo ushawahi kuimba akapela? Bali ya hii ambayo nimekuimbisha sasa hivi hapa kidogo.
Akapela.
Yaani bila kutumia.
Akapela nishai kuimba, kuna kikundi kilikuwa kinaimba hivyo akapela.
Oh, okay.
Nishai kuimba ndio.
Okay, lakini mara nyingi huwa unatumia
Beat.
beats.
Ndio.
Okay, nani akutengenezea?
Beat anayenitengenezea ni Alan. Alan, kuna producer anaitwa Alan, huwa ananitengenezea beat.
Okay.
Japo wimbo mwingine huu wa Njoo hajafanya yeye, kuna mtu mwingine pia amefanya.
Aha. Nije kufahamu hili. Nani anakutengenezea tungo hizi? Najua kuna baadhi ya nyimbo ambazo umeimba audio ambazo ni za waimbaji wengine, za watu wengine.
Ndio, ndio.
Lakini kuna nyimbo zako mwenyewe binafsi ambazo umetunga na ambazo umesha rekodi tayari?
Ndio zipo, zipo binafsi kabisa. Nisha rekodi ndio.
Kama zipi?
Kuna wimbo unaitwa Njoo, kuna wimbo unaitwa Nataka Kuona, kuna wimbo unaitwa Dirisha. Ndio, kuna wimbo unaitwa Dunia.
Okay.
Na wimbo unaitwa Tunamwamini niliomshirikisha Humphrey, japo tumeshirikiana wote katika utunzi.
Okay.
Ndio.
Nilisikia audio yake na mpaka natamani sana nije kuona video ya Tunamwamini.
Ndio. Ndio.
Sikia audio sehemu fulani nikaipenda kweli kweli. Okay. Kwa hiyo wewe kumbe unatunga pia.
Ndio natunga pia. Ndio.
Unatunga alafu pia unachukua kutoka kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo hata ikitokea kwamba sasa hivi Nyaminti anasema ya kwamba ana wimbo ametunga, lakini akiutazama hivi akikupatia utakuwa utaweza kutendea haki zaidi kuliko kama vile ambavyo angewimba yeye mwenyewe. Unapokea?
Napokea vizuri tu.
Ah, okay.
Ndio.
Kumbe wewe una mwalimu pia anayekusaidia?
Hapana, mwalimu ni mimi mwenyewe nasikiliza tu nyimbo tofauti tofauti, najifunza vitu kutoka kwenye hizo nyimbo za watu tofauti tofauti.
Ah, kumbe hauna kiongozi wenyewe.
Ndio. Ni mimi tu.
Wanasemaga one army.
Ndio.
One man army. Sawa bwana. Hongera sana lakini.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Una matoleo mangapi mpaka sasa ambayo umekwisha kuyatoa?
Matoleo kwa maana ya album.
Ah, yes, album. Unajua
Album sijafanikiwa kuwa nayo.
hauna album hata moja.
Hata moja sina.
Ila una nyimbo ngapi?
Na nyimbo 7.
Una nyimbo 7 audio.
Ndio. Audio zipo 4, video zipo 3.
Okay, una video 3, una audio.
Video 3, audio 4. Ndio.
Okay, video 3, audio 4.
Audio 4. Ndio.
Mbona kama kauiano akana nini? Upigi ile audio video, audio video. Yaani unapotoa wimbo mmoja unauwekea na video kabisa moja moja.
Mwanzoni iliniwia ugumu kwa sababu uhitaji wa pesa ulikuwepo, nikaa nashindwa. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa naanza kufanya na video pia. Ndio.
Okay.
Nikitoa wimbo nafanya na video. Ndio.
Kwa hiyo hata nyimbo ambazo tayari umekwisha kuzitoa tutaraji kuweza kupata na video kutoka kwako.
Video. Ndio. Ndio.
Haya, wewe ambaye unanitazama hivi sasa, kipindi hewani ni Lulu za Injili, na wewe unanisikiliza kupitia Morning Star Radio. Karibu sana. Elisha Tano ndiye mgeni wangu, mwimbaji kutoka pale Mbeya, na haya ni mengi ambayo utaendelea kuyasikia na kuyafahamu kutoka kwake. Kumbuka kwamba ana nyimbo 7 mpaka sasa, audio zikiwa 4 na video zikiwa 3. Kwa nini wewe hauna album? Unajua tushazoea bwana kwa waimbaji, hata waimbaji binafsi, vikundi hivi, kwaya.
Ndio.
Nasikia na album 3, na album 5, na album 20, Kurasini na album 30 na huko 40.
Ndio.
Angaza kwa na album ya kutosha huko hivyo kutokana na ukongwe wao. Kwa nini wewe haujaona kutupatia album? Kutupatia kasingo singo.
Nilijaribu kushirikisha watu tofauti tofauti kulingana na hili swala la album. Lakini ushauri nilioupokea sijajua kama ni wa ukweli au sio wa ukweli, kwamba unapoandaa album lazima ujue watu gani ambao utawafikia. Usije ukatoa album ukaishia kuwapa tu pale pale kanisani afu wengine wakakosa uhitaji. Kwa jaribu muombe Mungu kwanza akutambulishe vizuri kwa watu, kisha album uwapatie kwa urahisi kabisa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia kutoa kwako hizi single ni kutengeneza watu wa kutambua.
Ndio. Ni manangu pia ni moja ya maana, ndio.
Okay.
Japo pia album pia itahitaji fedha kujipanga zaidi.
Okay. Kwani Wimbo mmoja wenyewe hauhitaji fedha, maandalizi yake, audio, video zote si hazihitaji fedha.
Nitafanya album itakuja kwa mkupuo, lakini wimbo moja moja utatoka jasho kidogo, utapumua tena, utatoka jasho tena. Ndo maana.
Elisha anakuambia utatoka jasho kidogo, utapumua, alafu utatoka tena jasho kidogo. Haya, hebu vyema basi nadhani tukakimbia tena tukatazama na kusikiliza wimbo mwingine, na Elisha, labda utuambie unafikiri ni wimbo gani ambao unatamani kwa sasa twende tukautazame?
Njoo. Njoo.
Okay. Njoo ndio wimbo ambao tunakwenda kuweza kuutazama na kusikiliza na baadaye tarejea hapa. Natamani sana kuzungumza zaidi kuhusiana na wimbo huu wa Njoo, maana ni moja ya nyimbo zake ndio mpya ambao umeutoa hivi karibuni tu. Karibu.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikaa dirishani, Paulo akihubiri, usingizi ulimlemea, kadondoka huyo. Wakaenda kumwangalia, wakakuta amekufa. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikaa dirishani, Paulo akihubiri, usingizi ulimlemea, kadondoka huyo. Wakaenda kumwangalia, wakakuta amekufa. Hey, uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Mara ngapi umesikia, mara ngapi umeambiwa, mara ngapi umeonywa, wewe geuza moyo huo. Mara ngapi umesikia, mara ngapi umeambiwa, mara ngapi umeonywa, wewe geuza moyo huo. Hey, uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Hey, uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko.
Umetoka kutazama wimbo wa Njoo, na wewe unanisikiliza, naamini ya kwamba umeweza kubariki hivi sasa kupitia Morning Star Radio kwa kusikiliza wimbo unaoitwa Njoo. Kwa nini Njoo?
Niliona kwamba kuna watu wana uhitaji, hawajui faraja iko wapi. Unajua tukisoma katika maandiko faraja tunaoipata mule inatutambulisha kwamba huyu Mungu huwa haangalii uwezo wetu, huwa haangalii pesa, haangalii namna gani tupo. Yeye anachohitaji ni imani yetu tu. Kwa hiyo hata akikubariki ukawa na pesa, zile pesa zako zitakuwa na mbaraka, utakuwa na amani ya moyo na zile pesa ulizonazo. Hata kama utakuwa hauna hizo pesa, atakupa faraja ambayo inalingana na yule mtu ambaye ana pesa pia. Ndio maana nikaamua kuandika huo wimbo wa Njoo.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio maana ukaja na wimbo wa Njoo.
Ndio.
Umetoa mwaka gani huu?
Mwaka huu mwanzoni kabisa.
Mwaka huu mwanzoni kabisa. Yeah, okay.
Ndio.
Na vipi, tutaraji tena mwaka huu kupata zawadi nyingine mbali ya Njoo, au tuendelee kusikiliza kwanza Njoo?
Panapo majaliwa tutarajie wimbo mwingine pia. Ndio.
Okay. Ninatamani sasa kufahamu wewe ni mwimbaji binafsi, najua ni mfanyakazi pia.
Ndio.
Changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika huduma yako hii ya uimbaji? Maana wewe ni one man army.
Ndio. Changamoto zipo kwamba tunafanya kazi ya Bwana ndio, lakini mwisho wa siku hata maisha yetu ya kijamii lazima yaende. Ndio. Kwa changamoto zipo kwamba pesa inakuwa haikidhi kabisa kufanya ile kazi yenye ubora kabisa ambao Mungu anahitaji. Lakini namshukuru Mungu hivyo hivyo tunaendelea.
Okay.
Ndio.
Lakini yapi ambayo basi wewe unasema kwamba inawezekana haya ni mafanikio kwa kweli kwa kufanya kwangu kazi, kujitoa katika huduma hii ya uimbaji ambayo ninaendelea nayo, kuna hiki na hiki na hiki, ninamshukuru Mungu sana nimefanikiwa kukipata au kukifanya au kuwa nacho. Nini?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu ameruhusu jamii itambue kwamba kuna mtu ana kitu fulani. Lakini kingine ameruhusu kunikutanisha na watu mbalimbali ambao nilikuwa sijawahi kufikiri kama nitakuja kukutana nao.
Oh, kumbe kina nani labda?
Ndio, ndio. Kuna kikundi kinaitwa Ellen Singers kikiongozwa na Profesa Pendo. Ni mtu ambaye namshukuru sana. Aliona kazi yangu ndogo, akafurahia na hatimaye akanikaribisha mpaka huku mjini ambako watu wengi tuna ndoto za kufika huku, hata kutembea tu kuangalia mazingira ya huku da, akanikaribisha, nashukuru sana.
Kwa hiyo kumbe hata uwepo wako wa kuwepo kwako sasa hivi Dar es Salaam hapa
Ni yeye pia mkono wake, nauli, kila kitu, maradhi anafanya yeye.
okay.
Nashukuru sana.
Oh, kwa hiyo ele ndio wamekuita huko.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Jambo jingine ambalo unamshukuru Mungu kwalo. Ele ni hongereni sana, kumbe mmekuwa na urafiki sasa mpaka Mbeya, mmeendelea kusambaza upendo. Naam.
Jambo lingine, hapo mwanzo nilikuwa ninaimba na nikifahamiana tu na Waadventista wenzangu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi ni watu wote wanavutiwa na hicho kitu. Ndio.
Una maana gani?
Yaani jamii zote haibagui dini. Kwa mfano huu wimbo wa Njoo niliangalia sana watu ambao walishiriki kuposti kwenye status zao, wengi ni madhehebu mengine kabisa, wanavutiwa na wanapenda kile ambacho kimefanyika.
Okay.
Ndio.
Okay, kumbe umekuwa mbaraka zaidi kwa watu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Hongera sana kwa hili.
Asante.
Nina tamani sasa kufahamu nyimbo hizi zinapatikana vipi, nyimbo zako? Watu wakihitaji kuweza kuzipata, wewe uko Mbeya, wanapataje?
Ndio. Nyimbo zipo kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, ukiandika tu Elisha Tanu zitakuja nyimbo.
Kumbe una channel yako YouTube.
Ndio, na channel.
Okay.
Ndio.
Na ni YouTube peke yake?
Ni YouTube peke yake na sehemu zingine na Napatikana pia ukitaka kunitafuta zaidi Instagram, Facebook, nipo pale pia.
Okay. Unatumia jina gani?
Elisha Tanu.
Okay.
Ndio, Elisha Tanu.
Ndipo mahali naweza kupata pia huko na tukapata taarifa zako nyingi nyingi.
Ndio. Ndio.
Lakini nyimbo peke yake tunazipata.
YouTube.
Okay. Kwa wale ambao wana labda YouTube, una nyimbo labda kwenye DVD hivi ama kwenye flash ama
Labda mtu akihitaji pia zaidi naweza nikamtumia WhatsApp labda.
okay.
Ndio.
Tukihitaji sasa hivi huduma yako. Unajua tunajielekeza elekeza kuanza na sherehe zile za vibanda kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, miezi kuanzia mwezi wa 6, wa 7, 8, 9, 10 hapo.
Ndio.
Kuna kuwa na sherehe kubwa sana ambazo zinafanyika mara moja kwa mwaka.
Ndio.
Sherehe za vibanda, mikutano ile ya makambi wengine tunaita hivyo. Wakikuhitaji labda kwa ajili ya huduma, uje kuwahudumia kanisani kwao, uje katika mikutano mbalimbali kama ambavyo Ellen wamekuita uje Dar es Salaam, wanakupata namna gani?
Ndio. Kuna mawasiliano yangu pia naweza nikawapatia wakanitafuta.
Hebu tupatie.
0767 09 05 02. 0767 09 05 02.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo Elisha, wewe uko tayari popote unaenda, sio Dar es Salaam tu, sio Mbeya kwamba umejichimbia Mbeya tu.
Popote, popote. Ndio, kokote mimi nafika.
Wewe Mtwara unaenda, Kigoma tunaenda, Zanzibar pia tunaenda.
Ndio. Tunaenda, ndio. Ndio.
Haya, unayenitazama hivi sasa, sikia ujumbe huo kutoka kwa Elisha, anakwambia yeye popote anakwenda, popote pale yuko tayari kuweza kukutuma kuja kuhudumu utakapomhitaji. Tutaraji nini sasa kutoka kwa Elisha? Tayari tuna wimbo usemao Njoo.
Ndio. Kwanza niwashukuru sana watazamaji na wasikilizaji wanaonitazama na kunisikiliza kwamba kile ambacho wananisapoti kidogo, Mungu aweze kuwabariki. Kitendo cha yeye kuweka hata kwenye status au kumwambia rafiki yake kuna mwimbaji fulani ameimba wimbo huu ni kitu ambacho napenda kushukuru sana. Na watarajie mambo mengi, nyimbo nyingi zitakuja. Nadhani Mungu ataruhusu abarikiwe sana.
Okay.
Ndio.
Haujafikiri labda kutengeneza nyimbo na waimbaji fulani fulani hivi? Unajua kipindi cha Lulu za Injili moja ya kipindi ambacho kinafuatiliwa na waimbaji wengi sana. Inawezekana yule ambaye unamfikiria naye mwenyewe akawa anafikiria lakini anaogopa kusema hivi nitampataje Elisha? Una watu ambao unafikiria tayari umefanya collab na Humphrey.
Ndio, Humphrey nimeshafanya naye.
Ushafanya naye.
Ndio, Humphrey
Hujafikiria kufanya na waimbaji wengine fulani fulani hivi? Kwa nyimbo kama kina nani labda?
wengi sana natamani kufanya nao. Kuna mtu anaitwa Jafet Zabron, natamani sana, natamani sana kufanya naye.
Okay. Jafet bwana, unatafutwa huku na Elisha. Naamini ya kwamba hizi salamu zitakufikia popote pale ulipo. Elisha Tanu anatafuta sana kufanya na wewe audio.
Ndio.
Okay.
Ndio, natamani sana.
Okay, mwingine nani?
Mwingine Samuel Mwazini pia natamani.
Naona unacheza kwa wale wale waimbaji binafsi tu peke yake.
Hata vikundi pia natamani pia. Hata vikundi pia natamani.
Muda wetu unatupa mkono kweli kweli Elisha, asante kwa kuwa pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili. Lakini kabla hujaondoka, huwa ninapenda sana kutoa nafasi ya dakika 1 na 2 hivi hivi kuzungumza na yule ambaye amekuwa akikufuatilia.
Ndio.
Yawezekana anakufahamu, anapenda namna ambavyo unavyotoa huduma yako hii ya uimbaji, anapenda uimbaji wako.
Ndio.
Nini ambacho ungependa kuweza kumwachia? Na natamani sana kamera ile pale ambayo inakutazama uitumie, zungumza naye lolote ambalo ungependa kuweza kumwachia hapo kwa dakika moja hivi.
Ndio. Nashukuru sana mtazamaji na msikilizaji ambaye unanitazama na kunisikiliza. Kama nilivyosema, mimi naitwa Elisha Tanu. Ninashukuru sana kwa support yako unayenipatia na unaruhusu jamii ifikiwe na huduma yangu. Na kusiendelea na moyo huo huo. Nadhani Mungu atakubariki. Nyimbo zitakuja na mibaraka itakuwa mingi sana. Mungu akusaidie.
na akubariki kwa maombi unayoendelea kuniombea. Asante.
Haya, umeambiwa Mungu akubariki sana kwa maombi unayoendelea kumwombea Elisha, na usiache kuendelea kumwombea kama ambavyo umesikia na mambo mengi mazuri ambayo atakuletea, basi maombi yako ni ya msingi zaidi.
Amen.
Labda una hitaji fulani ambalo unafikiri ya kwamba hili ni hitaji langu mimi, yani ili niendelee katika huduma yangu, kuna vitu fulani nikivipata hivyo, jamani Elisha nitakuwa mwingine zaidi, nitakuwa zaidi. Unahitaji lolote ambalo ungependa kumfikishia mtazamaji na msikilizaji? Inawezekana katika hitaji lako kuna mtu naye anasema na jambo fulani, lakini nani nimpatie, nani nimfanyie? Unaweza ukapata mtu hapa anayesema bwana, niko tayari mimi na tayari umetupatia mawasiliano. Nini hitaji lako? Labda mfano ikitokea mtu anahitaji kwa anakuuliza Elisha, nini ambacho unahitaji nikufanyie? Nini ambacho ni kipaumbele chako cha kwanza?
Hitaji kubwa kama nilivyosema, nahitaji kufika mbali zaidi, lakini kuna namna ya kumshika mtu mkono tofauti tofauti. Aidha msikilizaji au mtazamaji anafahamu kitu chochote kwamba ili uweze kufika mbali ni lazima ufanye kazi na mtu fulani, au uende studio fulani, au ukafanye video sehemu fulani, au wimbo wako ufanyiwe promotion kwa namna fulani. Mimi nikipata mtu wa aina hiyo nitashukuru sana na nitafurahi sana sana sana.
Okay.
Ndio.
Haya, hayo ni maneno ya mgeni wangu Elisha Tanu, mwimbaji kutoka kule Mbeya, amesafiri kuja kwa ajili ya kuungana pamoja nami. Naam, asante sana kwa wewe ambao umekuwa pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili, kama ambavyo umetoka kumsikia mgeni wangu Elisha Tanu akizungumza pamoja nawe mengi ambayo umeyasikia na kuyafahamu, ndio ambayo nimetamani leo niweze kufikishia katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Basi kama ilivyo ada, tunatamatisha kipindi chetu kwa kutazama tena wimbo mmoja kutoka kwa mwimbaji na mgeni wangu wa siku ya leo Elisha Tanu, ambaye ametoka mbali kabisa kule Mbeya kuja tu hapa kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Shukrani za dhati zirejee kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi hiki, naam, hata tunapotamatisha siku hii ya leo. Wakati mwema, na ninakuacha na wimbo huo, naamini kwamba utaendelea kukubariki sana. Mimi naitwa Prince Emmanuel. Kwa heri kwa sasa.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikaa dirishani, Paulo akihubiri, usingizi ulimlemea, kadondoka huyo. Wakaenda kumwangalia, wakakuta amekufa. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikaa dirishani, Paulo akihubiri, usingizi ulimlemea, kadondoka huyo. Wakaenda kumwangalia, wakakuta amekufa. Hey, uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dirisha, uongo ni dirisha, masengenyo ni dirisha, wewe ondoka huko. Mara ngapi umesikia, mara ngapi umeambiwa, mara ngapi umeonywa, wewe geuza moyo huo. Mara ngapi umesikia, mara ngapi umeambiwa, Ngapi umeonywa wewe? Geuza moyo huo. Hey, uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Hey, uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikaa dirishani, Paulo akihubiri, usingizi ulimlemea, kadondoka huyo. Wakaenda kumwangalia, wakakuta amekufa. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikaa dirishani, Paulo akihubiri, usingizi ulimlemea, kadondoka huyo. Wakaenda kumwangalia, wakakuta amekufa. Hey, uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Mara ngapi umesikia, mara ngapi umeambiwa, mara ngapi umeonywa wewe? Geuza moyo huo. Mara ngapi umesikia, mara ngapi umeambiwa, mara ngapi umeonywa wewe? Geuza moyo huo. Hey, uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Hey, uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe ondoka huko. Uzinzi ni dilisha, uongo ni dilisha, masengenyo ni dilisha, wewe Ondoka huko.